Unajua, bila hesabu za aljebra kusingekuwa na teknolojia hii ambayo tunaiona hii leo au tunaitumia hii leo. Na huyu ndiye muasisi wa hesabu hizo za aljebra. Ni nani huyu? Al-Khawarizmi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, je, unajua kuwa bila mwanachuoni mmoja wa Kiislamu ambaye alivumbua hesabu za aljebra kusingekuwa na simu janja, intaneti wala usafiri wa anga, yani kutumia ndege. Leo tunamwangazia mtaalamu alianzisha somo la aljebra na jinsi ugunduzi wake unavyoendesha dunia yetu ya kidigitali. Karibu. Je, huyu ni nani? Huyu si mwingine bali Sheikh Muhammad ibn Musa al-Khawarizmi aliyezaliwa mnamo mwaka 780 huko Khawarizmi. Leo hii ni nchi ya Uzbekistan, ni maeneo ya Persia, Uajemi kwa Kiswahili, na kufanyia kazi zake kuu jijini Baghdadi, yaani nchini Iraki, katika nyumba ya hekima, House of Wisdom. Alijulikana kama baba wa aljebra kwa sababu yeye ndio aliyeifanya aljebra kuwa sayansi inayojitegemea. Mpenzi mtazamaji, je, neno hili limetoka wapi la aljebra? Al-Khawarizmi aliandika kitabu chake maarufu kiitwacho Alkitabu al-Mukhtasar fi Hisabi Aljibr wa Muqabala. Neno la aljebra ambalo ndilo limekuwa aljebra kwa Kiingereza vile vile lina maana ya kuunganisha sehemu zilizovunjika. Alitumia neno hili kueleza jinsi ya kuhamisha namba kutoka upande mmoja wa mlinganyo kwenda mwingine ili kupata jibu la fumbo la hesabu. Je, aljebra inasaidia nini leo? Watu wengi huuliza, hizi hesabu za X na Y zinasaidia nini? Ukweli ni kwamba dunia ya leo ingesimama bila aljebra. Bila ugunduzi wa Sheikh Muhammad Al-Khawarizmi, basi dunia isingekuwa mbele kama ilivyokuwa leo. Kwa upande wa teknolojia ya kompyuta, kanuni zote za kompyuta algorithm, kanuni zote za kompyuta algorithms zimepata jina lake kutokana na jina la Al-Khawarizmi, yani asilimia kubwa imetumika hesabu za aljebra kuitimiza kompyuta ikaitwa kompyuta. Bila yeye kusingekuwa na YouTube ambayo leo unatazama video hii. Mpenzi mtazamaji, ujenzi na uhandisi, barabara, madaraja na majengo marefu yanajengwa kwa kutumia milinganyo ya aljebra. Subhanallah. Usafiri wa anga na GPS, kupata eneo ulipo kupitia ramani, mfano Google Maps, kunategemea hesabu hizi tata.
Mpenzi mtazamaji, uchumi, kupanga bajeti za nchi na kutabiri hali ya biashara kunategemea vile vile aljebra. Mpenzi mtazamaji, Al Khawarizmi hakuwa tu mtaalamu wa hesabu, alikuwa mwanaanga na mwanajiografia aliyeweka misingi au msingi wa sayansi wa kisasa. Wakati mwingine unapoona hesabu ya aljebra, kumbuka kuwa hiyo ndiyo lugha inayoendesha dunia. Je, mpenzi mtazamaji, ulikuwa unajua kuwa neno algorithm linatokana na jina la mwanachuoni huyu? Mpenzi mtazamaji, toa komenti yako ikiwa umepata faida kutoka katika video hii fupi kuhusu mwanachuoni huyu na hesabu ya aljebra. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho, na niseme usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfar kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Uhibbukum bila hudud, fi amanillah wa ila liqa.